Habari gani Mwanakeo TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa Keo TV. Kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini ikiwa inahunguruma muda huu katika Mahakama Kuu masjara ndogo ya Dar es Salaam, pati namba 12 ikiwa inaendelea. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumdodosa Bwana Jela. Bwana Jela anasema lakini suala la searching zipo sheria zingine. Mheshimiwa Lissu anasema sasa huko tutafika, mashahidi wengine nilikuwa nawaambia waache kihelehele, sasa unataka na wewe kuniambia hivyo, halafu tutaendaje Ukonga baadaye? Sitaki kukwambia hiyo hivyo afande wangu. Watu wanacheka, majaji pia wanacheka sana. Mheshimiwa Lissu anasema sasa soma kifungu cha 105(1) I kama hakisemi kuwa waziri ndio mwenye mamlaka ya kutunga kanuni za management na treatment za prisoners, ndio au hapana? Bwana Jela anasema naomba nieleze kidogo. Mheshimiwa Lissu anasema nimesema mimi na wewe kwetu ni Ukonga, tukitoka hapa tukitoboa mtumbwi tutafika. Haya, jibu swali, tusigombane. Bwana Jela anasema kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kamishna mkuu ana mamlaka ya kutunga hizo kanuni za kutunga mambo haya ambayo nimesema hapo juu. Bwana Jela anasema waziri ndiyo amempa mamlaka kamishna wa magereza. Mheshimiwa Lissu anasema kwa kifungu. Bwana Jela anasema kile nilichosema cha 5(2). Mheshimiwa Lissu anasema kile hakijataja prisoner sasa. Bwana Jela anasema kimetaja prisoner, ndio prisoner wapo. Mheshimiwa Lissu anasema kasome definition section kwenye hiyo sheria kuna tofauti kati ya prison na prisoner, havitumiki interchangeably. Gereza na wafungwa ni vitu tofauti. Bwana Jela anasema sijui. Mheshimiwa Lissu anasema kanuni ya 8 ya kanuni za usimamizi wa magereza, yani Prisoner Management Regulation, je, inaeleza utaratibu wa kusechi wafungwa? Bwana Jela anasema ndio, lakini zipo na sheria zingine. Mheshimiwa Lissu anasema tutaenda kila mahali, tutafika kwa hizo sheria zote. Bwana Jela anasema sawa, nakubali. Mheshimiwa Lissu anasema haki za wafungwa tunaenda kanuni ya 9 hadi ya 11. Bwana Jela anasema kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kanuni ya 12, kanuni ya 17, je, kanuni hizo zinahusu haki za wafungwa kutembelewa gerezani? Bwana Jela anasema kweli. Mheshimiwa Lissu anasema soma kanuni ya 13 na useme inahusu nini? Ni kweli inahusu haki za wafungwa kutembelewa na mawakili au washauri wao wa kisheria? Bwana Jela anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anasema kanuni hizo pia zimeeleza hata namna adhabu ya kifo ifanyike, kwa maana ya kunyongwa wafungwa na masuala yote yanayohusu wafungwa wa adhabu ya kifo. Soma kanuni ya 33. Bwana Jela anasema haeleweki, anasoma haeleweki, anasoma nini? Mheshimiwa Lissu anasema ngoja nikusomee, anasoma hapa Mheshimiwa Lissu. Bwana Jela anasema nilikuwa sijaiona, nimeona. Mheshimiwa Lissu anasema namna ya kunyoa wafungwa si imeandikwa kwa kanuni, kwenye kanuni. Bwana Jela anasema naam. Mheshimiwa Lissu anasema mimi huoni nimefuga rasta, sio mfungwa, ndio hamwezi niambia chochote, unaelewa hilo? Bwana Jela anasema uko sahihi. Mheshimiwa Lissu anasema kwa kanuni hizo mahabusu kama mimi napewa kusimamiwa na askari magereza wawili usiku na mchana. Mheshimiwa Lissu anasema kuna kipengele cha segregation kwenye hizi sheria zetu. Mheshimiwa Lissu anasema jibu kwa kanuni hizo. Jaji, kamishna, hakuna mtu atakaye kuadhibu maana kanuni hazijatungwa na wewe. Kwa hiyo kama kanuni hazisemi, sema hazisemi, usijipe pressure kabisa mzee wangu. Kumbukeni ana miaka 57 huyu Bwana Jela.
Bwana Jela anasema hakuna hiyo kanuni. Mheshimiwa Lissu anasema ni wafungwa wa adhabu ya kifo tu ndio wanatakiwa kulindwa na askari wawili na wasikilizwaji wanasikilizwa mazungumzo yao ni wa adhabu ya kifo pekee. Kweli au sio kweli? Sio kweli. Mheshimiwa Lissu anasema unasemaje baba yangu? Kwanza wewe sio baba yangu, nimemzidi umri, si umesema una miaka 57? Bwana Jela anasema kwa mujibu wa hiki kifungu ni sahihi, wafungwa wa kifo ndio wanapaswa kulindwa. Mheshimiwa Lissu anasema safi, tukienda hapa tutafanya vizuri. Kwa hayo ambayo umeyasoma na kwa kanuni hizo, mahabusu mfungwa hatakiwi kulindwa muda wote kwa masaa 24 isipokuwa kwa kifo kwa mujibu wa kanuni hizi. Kanuni ipi? Bwana Jela anasema nimesema jeshi la magereza linaendeshwa na kanuni, sheria na miongozo. Part namba 17 itafuata kwenye posti inayofuata. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, tafadhali subscribe na turn on notification. Lakini pia haya ni majibizano mazito kwelikweli ambayo yanaendelea kati ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Bwana Jela la Ukonga ambaye ni Ntamamilo, ambaye anaulizwa maswali magumu kweli kweli na ya kujibu mbele ya hakimu hapa na mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam. Majibizano yamekuwa ni mazuri kweli kweli, yamekuwa na mvutano mkali wa pande zote mbili, huku Bwana Jela na huku ni mwenyekiti Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa anakabiliwa na kesi yake ya uhaini. Madodoso yamekuwa ni makali kweli kweli. Una maoni gani kama na KOA TV? Ningependa uone hapo, utoe maoni yako katika sehemu ya comment section. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini nitapitia machache nione watu wana mtazamo gani. Wa kwanza anaitwa Kajoka anasema nadhani jaji kuna kitu amegundua na pengine wanatishwa. Jaji anasema kamishna, hakuna mtu atakuadhibu maana kanuni haijatungwa na wewe. Kwa hiyo kama kuna kanuni hazisemi, sema hazisemi, usijipe pressure kabisa mzee wangu. Amenukuu maneno hapo ya kamishna hapo ambaye aliamua kutolea ufafanuzi hapo jaji, ambapo jaji ameamua kumpa maneno hayo kamishna. Lakini Fox anasema lakini Abdubakari anasema huyu mkuu sasa hivi ataomba maji kweli? Lakini mwingine hapa anaitwa HP wa zamani anasema kwani wewe sio baba yangu, umenizidi umri. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ndio KOA TV. Tutaonana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.